Tuna switch kwenye Kaa Kijanja right now, na leo kwenye Kaa Kijanja tupo na Chino Wanaman kutoka Wanaman Gang.
Mhm. Mm. Oh yeah.
Anaelezea namna gani ambavyo kijana unatakiwa upambane, namna ya kuweza kupambana bila kuamini imani fulani fulani hivi potofu ambazo watu wengi pia wako nazo, lakini pia kuamini katika kuweza kushikwa mkono, kupewa nafasi na kuweza kusaidia pia ndugu jamaa, yani washikaji ambao wana talent, lakini pia kuweza kujiamini wewe mwenyewe, kuachana na imani potofu kama ambavyo watu wengi wanaamini bana, ukipita hapa na hapa tu mbona mambo yanawezekana.
Mm. Unatoboa.
Yes, yeah, amini hivyo. So huyu hapa Chino kwenye Kaa Kijanja.
Dhumuni la kuandika wakala hasa ni kwa wale ambao wanapenda kujifunga na imani za kishirikina au wanapenda kujifunga na imani za shetani, kwa sababu sio kila mafanikio watu wanakuwa mashetani, au sio kila mafanikio watu wanapitia kwa shetani. Na kwa nini tuwe tunamweka kipaumbele shetani na kati la soma na sali kwamba sio mtu sahihi tukiwa kama binadamu ambao tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Sasa je, kwa nini tunatoa ruhusa katika akili zetu, ufahamu wetu kwa kumweka shetani mbele kuliko kuamini kumweka Mungu kwanza mbele? So niliona katika kitu kizuri na cha kujifunza, kwa sababu mimi kila siku hata ninachoongea kuhusu mafanikio yangu mimi nakuwa hapa, watu wanahisi kama napiga mbuzi gitani, yani hawataki kuamini ukweli ambao naongea. So nilifurahi kuona moja kati ya kijana ambaye kwa chini, lakini ghafla akabadilika na kuwa mtu mwingine mbele ya macho yao, au sio bwana? Si ndio? So niliona hii ndio nafasi pekee ya kuweza kutumia na kuendelea kuwakumbusha watu kuwa wasijifunge katika hizo imani zao jinga na kipumbavu, waamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo na ukimuomba na kumwamini utafanikiwa. Lakini pia wasijilaumu wanavyotenda wema. Kwa nini nimemsaidia huyu hajanikumbuka? Kwa nini nimemsaidia huyu hajanikumbuka? Wewe usifanye kwa ajili ya wewe hujafanya kutenda wema au hujamsaidia mtu kwa sababu ya wewe ijulikane umemsaidia. Unatakiwa ufanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na hiyo ndio sadaka ya kweli. Ukifanya kwa sababu ya kuonyesha huyu fulani nimemsaidia, ndio hayo unakuta ukiwa katika imani yako, huyu unamsaidia pengine baadaye na yeye hajakusaidia, au huyu unamsaidia pengine baadaye haja kunishukuru, au sio, mbele za watu. Ndio pale utakapoangukia kwamba utamkuta unamsaidia mtu baadaye akakubadilika na anajifanya kama hakujui, kwa sababu kutoka kwenye moyo wako ulishaweka mindset kwamba namsaidia ili ije kujulikana nilimsaidia, lakini ukuweka mindset kwamba namsaidia ili kwa sababu huu ni wakati wangu mimi kumsaidia huyu na riziki niliopewa na Mwenyezi Mungu ya mimi kumsaidia huyu. Kwa tusio tunasaidia kwa ajili ya kutaka kuonekana, tusaidie kwa ajili ya Mungu ametunyanyua, ametuweka tulipo, na kwa ajili ya kusaidia watu wetu, kwa ajili ya mioyo yetu na kwa ajili ya kesho yetu, kwa sababu maisha hatutoishi milele duniani. Ukiangalia alichokifanya pia sister ni kitu ambacho naona akifanya kutoka moyoni, hakufanya kwa sababu kionekane. So hiyo ni moja kati ya respect, na tujifunze kwa watu wengine kwamba tunaposaidia tusaidie kwa ajili tumesaidia, tumeplay part kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.